Yes, yeah. Hayawi hayawi sasa yamekuwa kutokea katika klabu Young Africans Yanga wameweza kushusha chuma kipya kutokea pale TRA. Mchezaji huyu Emmanuel Mwanengo ambaye kila siku tulikuwa tukimzungumzia kuhusiana na usajili wake. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa ZTV basi najua utakuwa umefahamu hasa nini hapa ninachokizungumza, na kama wewe ni mgeni basi nakusihi tu kusubscribe kwa sababu ndio inakuwa karibu na habari za michezo, channel yako namba moja kabisa na inayopendwa na watu wengi, wadau wa soka la mpira hapa Tanzania. Cha kufanya ni kimoja tu kama nilivyokuambia, ni kusubscribe, kulike, comment bila kusahau kushare na kuwasha alama ya notification. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga, klabu hiyo imeweza kumtambulisha fundi wa mpira Emmanuel Mwanengo kwa kuandika kwamba fundi wa mpira Emmanuel Mwanengo is now green and yellow. Mchezaji huyu kutokea pale TRA United ni striker Mtanzania mwenye umri wa miaka 22. Leo rasmi ametambulishwa mitaa ya Jangwani pale na sasa ni mwananchi, ataenda kuitumikia klabu hiyo ya Yanga hadi pale tu mkataba wake utakapokuwa umemalizika ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo watu wamezungumza kuhusiana na usajili huu wa Yanga, wamechagiza, lakini kwa mchambuzi Hans Rafael na yeye amechagiza mawili matatu kuhusiana na mchezaji huyu Mwanengo kutokea pale TRA United. Yeye ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ambayo ametambulishwa na Klabu Young Africans kwa kuandika kwamba, ngoja nikusomee sasa. Balaa jipya mjini, Yanga wametambulisha rasmi mshambuliaji wa TRA United Emmanuel Samuel Mwanengo mwenye umri wa miaka 22. Yes, Emmanuel Mwanengo is green and yellow. Is yellow and green, okay? Ameweza kumalizia hivyo kwamba yes, Emmanuel Mwanengo is yellow and green kutokea pale mitaa ya Jangwani. Hans Rafael ni mchambuzi kutokea pale Crown FM, lakini pia katika kipindi cha Crown Sports unaweza kumsikiliza huko. Kwa hiyo mchezaji huyu kama nilivyokuambia hapo awali, tulikuwa tukimzungumzia sana na usajili wake ulikuwa ukiimbwa na wachambuzi mbalimbali kutokea hapa Tanzania, sio Hansi peke yake bali na watu wengine, lakini Hansi ndo alikuwa mstari wa mbele kabisa kufikisha habari hizi za mchezaji huyu kusajiliwa ndani ya klabu Young Africans. Alikuwa akizungumza kwamba atasajiliwa hivi karibuni, yani hivi punde, na leo hatima yake imefikia hapo, ameweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Young Africans Yanga. Kwa hiyo yupo tayari hapo kuanzia sasa kutumikia klabu hiyo Young Africans kwa mkataba aliopewa. Kwa hiyo cha kufanya ni kimoja tu, mtazamaji wa ZTV, ni kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update hizi za michezo muda wote pale tu zinapokuwa zimetumwa kwenye mtandao huu wa YouTube, na tutaendelea kukujuza nini hasa kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans kuhusiana na usajili, na kama unavyojua ifikapo Januari 2026 kutakuwepo na dirisha dogo la usajili, na ndo maandalizi yenyewe hayo kuelekea dirisha dogo la usajili. Young Africans wameanza mapema kabisa, lakini pia tutakufahamisha kwa upande wa klabu ya Simba wachezaji gani watakaosajiliwa, lakini pia benchi la ufundi zima lote tutakufahamisha, na wao pia wameshusha vyuma huko, yule tutakufahamisha kupitia hapa ZTV. Kwa hiyo usisahau kuwasha alama notification, kulike, kucomment na kushare. Umeipokeaje hii taarifa ya mchezaji huyu kupokelewa, kusajiliwa ndani ya klabu Young Africans kutokea pale TRA United? Maoni yako ni yapi? Toa komenti yako tutaisoma, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Unatamani kumuona mchezaji gani mwingine anasajiliwa ndani ya klabu Young Africans katika wachezaji ambao wale wameimbwa sana na watu hawakutegemea kwamba mchezaji huyu angeweza kusajiliwa na klabu Young Africans, lakini ndio imeshakuwa na tayari ni green and yellow, yupo pale katika mitaa ya Jangwani. Unatamani mchezaji gani mwingine katika usajili uliokuwa unazungumzwa na klabu Young Africans? Wachezaji ambao wametajwa, si mchezaji peke yake Emmanuel Mwanengo, bali wachezaji wengi sana wametajwa kusajiliwa pale katika klabu Young Africans. Toa maoni yako hapo, unatamani mchezaji gani? Lakini pia usisahau kushare kwa marafiki zako na wapate kufahamu nini hasa kinaendelea kwenye habari za michezo. Kwa hiyo usisahau kushare, usisahau kucomment kuhusiana na usajili huu wa leo, lakini tutakufahamisha zaidi kuhusiana na sajili zingine zinazoendelea kupitia Papa ZTV. Subscribe, washa alama ya notification, lakini usisahau kulike na kucomment. Nikutakia siku njema, lakini endelea kusalia hapa Papa ZTV.